Fursa hii kuwaomba radhi mashabiki wa mpira wa Kinondoni. Haya matokeo kwa bahati mbaya si matokeo ambayo tulikuwa tunayataka. Sawa sawa. Jana niliwaambia watu ambao walikuja kwenye press akiwepo Memo shahidi. Nilisema mchezo wa KMC dhidi ya Yanga ni mchezo wa dabi, ila nyinyi mara nyingi waga mnauchukulia kama ni kama mchezo fulani hivi. Yaani kama mchezo fulani kama vile KMC anakutana na si na TMA, si Mbuni. This is Dar es Salaam derby. Mnapoipa nafasi ya Dar es Salaam derby ya Simba na Yanga, si Simba na Azam, Yanga si na Azam. Muwe mnaikumbuka hii mechi. Leo mmekuja, si ndio? Mmeona ndio dabi inavyochezwa hivi. Ndio matokeo ya dabi 1-0. Dabi haiwezi kuwa na magoli 4. Sawa sawa? Dabi inakuwa na goli moja. Dabi mtu ananyima mtu penati, refa anafanya hivi kidogo, lakini dabi inakuja na magoli 4 sasa.
Dabi haiwezi kuwa na magoli 4. Kwa ile ilikuwa sio dabi.
Mmeona dabi inavyochezwa? Dabi inachezwa kwa trick. Sawa eh? It's like a pattern game. Mnapanga code namna gani mnafungua opponent wanavyocheza. Sisi tumekuja hapo leo tumedisplay, kila mtu aliyekuwa jukwaani huko amesema this is KMC. Ukiangalia kama sisi tumefungwa, alafu ukiambiwa sisi tuko nyuma ya mwisho wa msimamo, mtu anashangaa.
Hiki ambacho watu wanasema kama mngekuwa mkicheza hivi katika michezo mingine pengine tusingewaona.
Yaani mtu ukimwambia hii timu iliyocheza leo na Yanga iko mkiani, mtu anasema imewezekana vipi?
Anaweza siamini.
Lakini yote kwa yote, mliokuja mmeenjoy, mechi ilikuwa nzuri. Niliwaambia jana ningeweza kuwafurahisha ndugu zangu. Ile kauli kama vile ilizua mjadala eh? Nimepigiwa simu nyingi leo, simu 10. Ngoja niwaambieni, mimi ni afisa habari, lakini mimi pia ni afisa masoko wa club. Nimepewa product, nataka niipeleke sokoni ikauzwe. Jukwani mliona? Jukwani mliona? Product yangu imefanyaje? Imeuza. Kile ambacho nilikiongea jana ilikuwa ni mpango wa kimasoko na umekwenda kulipa. Watu wamekuja uwanjani na wameenjoy mpira. Na sisi hatutaka kuwaangusha. Tumeonyesha mechi nzuri.
Kwa
Maswali.
Chukuchuku, mna ratiba ngumu sana na mmesalia michezo 10.
Hatuna ratiba ngumu kaka, ratiba ngumu na wewe kaka.
Vipi nafasi yake
Ratiba ngumu umeiona wapi?
kwenye msimamo?
Sisi hiyo sio ratiba, huu msimamo kaka.
Yaani kwenye msimamo mko chini na ratiba ngumu sana.
Hivi mnajua msimamo na ratiba? Fixture yetu sisi inayofuata hapa tunacheza michezo mitano KMC Complex. Hiyo ni ratiba ngumu.
Mnacheza mnapamba kwenye ratiba yetu,
Pamba, Fountain, TRA, Coast na nani, Namungo, Mtibwa, hizo ni fixture ngumu ambazo tunacheza KMC Complex.
wote wanahitaji alama hao.
Ukimpa mechi kama ya Yanga hii kuna mtu anatoka kaka. Sasa we timu zinazokuja zote tutazipa mechi kama ambazo tumewapa Yanga.
Tunaiona KMC ikisalia.
Unaona mashaka na hilo? Huu uwanja kaka, tucheze championship. Huu uwanja ni kwa ajili ya kucheza Premier League na tutasalia ligi kuu kwa ajili ya msimu ujao. Leo nawaambia tarehe 6 ya mwezi wa 5, nitawaambia hivi tarehe 30 ya mwezi wa 6 baada ya mchezo wetu dhidi ya Simba pale Isamuhyo. Nitawaambia timu yenu imefanyaje? Nyie wote sura zenu hazionyeshi kama mnataka timu ishuke daraja.
Chukuchuku, umezungumzia ishu ya kwamba wewe ni afisa habari lakini pia ulitaka kufanya biashara ili upate watu wengi kwenye mchezo wa leo na mmefanikiwa kwenye hilo.
Ndio. Ndio.
Lakini umeuona ujumbe ambao aliuandika Ally Kamwe kwenye Instagram?
Nilimjibu wewe, nilimwambia huu ni mpango wangu wa kimasoko. Nilikuwa nataka niuze product na nimefanikiwa, watu wamekuja, niliweka viingilio 20,000 VIP, nimeweka 10,000 mzunguko na watu wamekuja. Kwa majibu
Majibu yake yeye Ally Kamwe.
yake yeye ndo atasema.
wewe kumjibu akurudi kwamba alikuwa
Akujibu tena. Akujibu, niliua
Hizo simu ambazo ulipigiwa na kina nani?
somo.
media nyingi kweli kweli. Ila uzuri kuna bla zangu anaitwa Jemedali. Akanambia Chukuchuku, inawezekana mlikuwa mnafanya masiara, lakini kuna watu hivi vitu wanavichukulia serious. Na hadi alichukulia serious. Akaandika sijui yeye, sijui Chukuchuku we. Kwenye page nimekuta jina langu limeandikwa mara 5. Nikasema leo nimepokea followers FC watu 500. Comment kibao. Nasema leo kuna nini nimeua au?
Labda uliowaahidi kwamba utawasaidia ndio ambao walikuwa wanafuatilia kwa karibu waone ahadi yako.
Kwani nyinyi hamkupenda hii game? Game ilianza jana hii. Imeisha leo, si ndio? Game ilianza jana kwenye mitandao ya kijamii, imeisha leo KMC Complex. Na sisi ngoja niwaambieni. Kuhusu swala la dabi nadhani mmeshakubali eh? Dabi inachezwa hivi eh? Dabi inakuwa na goli 1, 2-0, 1-0 ndio dabi inavyochezwa. Lakini pia tulikuwa tunataka kuwaonyesha Yanga mechi hizi kwa rahisi. Yaani nyie tu mje tu pub mmetubabia la kwanza, la pili, la tatu tunawaangalia tu. Kwa hiyo tuonyeshe kwamba mechi sawa, wangeweza kushinda mechi kama walivyoshinda, wanataka kuwa mabingwa, wao ndio walikuwa wana demand, pia sisi tulikuwa tuna demand kushinda hizi alama. Lakini tulikuwa tunataka kuwaonyesha mchezo wa ligi kuu wa ardhi ya dabi unachezwa hivi. Wao wenyewe kuna muda huko juu wote wako na Wanaonyeshana vidole. Mashabiki hapo mechi imeisha wanasema hatumtaki kocha. Ndio mechi ya dabi inatakiwa iwe hivyo. Sio dabi tu inakuja mtu anababuliwa mbili, zinarudi mbili mbili.
Pengine kuna haja sasa.
Yule golikipa yule wa kwenu amefanya vizuri sana kwenye mchezo wa leo, hasa kwenye kipindi cha kwanza kwa save ambazo amezifanya.
Kipa mkubwa yule amecheza AFCON yule. AFCON ambayo unaisikia imekuwa timu ya under 20 ambayo ilikwenda Egypt kwenye AFCON. Hiyo ndio ilikuwa golikipa namba 1. Lazima uone heshima nayo. Anaitwa Ismail Bombona Mpanki.
Muone jamani.
Alikuwepo, yupo, ndo katika silaha zetu zile za mwisho mwisho. Tukitaka kumuua adui ndo tunaanza kuzitoa, ndo yule.
Sasa tumesema hii ni miongoni mwa dabi, na dabi ile nyingine tumeona waamuzi wanatoka nje. Pengine nyinyi tutarajia.
Sisi mwamuzi hata akitolewa Babati, sijui akitolewa Kilimankundi, Singida au kina Masanza, aletwe. Sisi tutahakikisha tunapanga pattern, wao wanatakiwa wafungue pattern washinde mchezo kama walivyofanya.
Tayari.
Na kama sio yule unamuita Starboy, sasa hivi mambo yangekuwa tofauti. Starboy ameonyesha Starboy wake, lakini sivyo. Sasa hivi watu wangekuwa wanaonyeshana vidole.
Wewe unaona sawa man of the match kutoka kwenye klabu ya Yanga leo?
Mwenyewe nimekuwa surprised kweli. Inawezekana ilikuwa ni goal of the match. Lakini for me, kama ningekuwa napewa nafasi ya kuchagua mchezaji bora wa mechi, 5 save kwenye kipindi cha kwanza, dakika 10 za mwanzo Ismail amefanya save 5 za maana. Second half amefanya save zaidi ya 3. Unashindaje kumpa man of the match mchezaji huyo? Kwa kwangu mimi kama ningekuwa ni sehemu ya kamati ya wanaotoa tuzo, ningemchagua Ismail Mpanki, lakini kwa sababu kamati imeona aliamua mechi ni Okello akaamua kumpa hiyo, lakini for me man of the match ni Ismail Mpanki.
Chukuchuku, nimeona umeanza kwa kuomba radhi hapo kutokana na aina ya matokeo ambayo mmeyapata kama yatarajia.
Ndio.
Lakini vipi, hauwaombi radhi uliowaahidi kwamba ungewasaidia?
Ahmed alipiga dua, dua yake ilikuwa kidogo ikubali. Dua yake ilikuwa kidogo ikubali. Sema shida yake sasa, anaomba dua huku waamini.
Imani ilikuwa ndogo.
Yes, kama angekuwa na imani na dua yake, sasa hivi wangekuwa wanacheza huko Isamuyo huku wanafurahia, lakini kwa hajakuwa na imani na dua yake. Lakini mimi nilikuwa nina imani hii game haitakuwa rahisi. Nimeangalia mazoezi ya timu yangu wiki nzima, nikasema kwa wale Yanga walivyochoka vile na nani, naongea hivi kwa sababu tushamalizana nao, mmesikia? Tuko nao tena hadi msimu ujao. Kwa hiyo naweza kuongea vyovyote, hawana sehemu watatuma clip. Ukweli ni kwamba walichoka kupitia dabi yao iliyopita. Wamecheza wako na fatiki kubwa, na mimi nilikuwa naona hii ni advantage, na uzuri mechi ngoja ni saa 10. Wametoka kucheza mechi ngumu, kwa hiyo watakuja wakiwa na nini? Na fatiki. Na kweli wamecheza wako chini kweli kweli. Mimi nakwambia kama ingekuwa hivi mliona, afu ngoja niwaambie, na viklipu vingi.
Leo
Mbona lile tobo alopigwa Boka na Eric Mwijage? Sasa hata na lile tobo ninavyo vile viklipu vingi. Nimeomba mtu wangu hapa nikatie, nitaanza kuviposti. Hivi clip waliuza shilingi ngapi? Waliuza shilingi 5,000.
tano
Hivi clip ya mtu kapigwa tobo uze 5,000. Yule tu kawaza kalisha tope 5,000. Hii mtu kapigwa tobo. Hii clip nitaiuza laki.
Kwa hiyo pengine usingechoka mechi ya leo tukaongea mengine zaidi.
Muongee sisi kwamba tulishajiandaa vizuri. Yote kwa yote, sikilizeni. Sikilizeni. Nimwambie timu ifanyaje? Haishuki daraja. Mechi inayokuja dhidi ya Fountain Gate. Nitawahakikishia waandishi na waahidi mimi kwa mapenzi yangu Khalid Chukuchuku, njooni kwenye hiyo mechi, nitawekea juice kwenye jukwaa lenu. Carton mnakuja wangapi? Kama 10 naweka carton, na ikiwezekana nitawaokotesha. Nawaomba ndugu zangu, mechi dhidi ya Fountain mje muone KMC inaanza kucheza ligi kuu. Nawaomba tena, mechi dhidi ya Fountain, mechi dhidi ya nani?
ndio inaanza ligi.
Ya Fountain, mje kama mlivyokuja leo, kuanzia kwenye presi na kwenye mchezo husika. Na wahakikishia mkija mtaenjoy. Kama kutakuwa kuna jua na tanulia hata miamvuli ndugu zangu, imradi mje kuona namna ambavyo tunaanza ligi kuu. Nawaambieni sasa kimahesabu, sisi tuna pointi ngapi? 9, si ndio? Kama vile tumetushusha daraja hivi. Anayetufuata na pointi ngapi? 14, si ndio? Anayefuata na pointi 19, si ndio?
Pointi 6 hizo.
Pointi 6. Sasa sisi nawaibia siri, tuna michezo 7 mfululizo. 7 tunacheza wapi?
Mara 3 21. Ongeza na 9.
Tunacheza KMC Complex. Sasa nyinyi najua ni mimi kitu ambacho nakipenda waandishi wetu wanaipenda KMC wewe. Ona sura zao. Leo wenyewe wameenjoy mechi nzuri. By the way, nashukuru sana na niombe radhi na Ahmed, dua yao haijakuwa na imani, lakini kama walikuwa na imani huenda tungewasaidia. Asante.
Shukrani sana.